Kwenye mahusiano kwa sasa. Unajua ni miezi mingi sana umeachana. Sasa watu wana haha, sasa Malaika na urembo wote yule jamani, mbona anatudanganya?
Yeah. Mwaka mmoja na miezi
Eh? Mwaka mmoja na miezi mingapi toka umeachana naye?
7.
I say.
Yeah.
Mpaka sasa hivi watu wanasema sasa Malaika kweli uko hivi hivi au?
Sio mtu wa kuweka mahusiano yangu wazi. Hata huyo ambao walikuwa wamemfahamu, walimfahamu labda kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anakuwa mbele kuisaidia kazi yangu. I mean kupeleka kazi, labda anakuletea wewe kazi, ukapata kumfahamu au ni mtu wake na Malaika. Lakini kupitia vile vilivyotokea pia nimejifunza kwamba hata hivyo haitakiwi, natakiwa kufanya kazi mimi mwenyewe. So mahusiano yangu ni mahusiano yangu. Kinachowahusu Watanzania ni kujua muziki wangu na step za muziki wangu zinaenda wapi.
Okay. Sasa hivi huenda usitoke, yani usiwe na mahusiano labda na mtu wadau wa muziki kwa unachokizungumza.
Hata yule aliyopita hakuwaga ni mdau wa muziki kabisa. Sijawahi kudate na mtu wa muziki.
Msanii?
No.
Kwa nini?
I don't know, ni maisha yangu ambayo nimejiwekea.
Au hawaku approach au approach zao zinakuwa nzeza.
No, wana approach but nimeshajiwekea kwamba sihitaji kudate msanii.
Maana kuna zile kuna approach za kiutu uzima ya. Hata akitokea serious ataka kuoe. So unajua hivi vitu vipo bana. Sasa unatuambia hivi yani nini nini kipo hapo?
No, sitaki tu yani wewe si una maamuzi. Nami pia na maamuzi.
Yeah. Lakini upo kwenye mahusiano.
Mahusiano yangu hayasaidiki chochote sasa hivi hapa. Siamini kwamba ukionyesha mimi natoka na mtu fulani ndio unawavutia watu. Kila kwenye maisha kila mtu ana jinsi ya kutaka kuishi, kwa hiyo ni lifestyle yake, huwezi ukamwingilia.
Kuna project tuna Chege kwa sababu kuna zilizopita zilifanya vizuri pia. Chege ni mtu ambao unaweza kufanya naye kazi mara ya kwanza kabisa afu ukang'ara sana.
Yeah.
Kuna project yote inakuja?
Actually alikuwa anataka tufanye kazi na yes, sijui hata ilikuwa kuwaje.
Yeye alikuwa anataka.
Hatukuweza kufanya. Oh yeah, ilikuwa ni kipindi cha mimi naondoka. Na yeye alikuwa anataka tuende studio kwa Dunga. Kwa hiyo tumeshindwa kufanya.
Okay.
Yeah.
Kuna una mahusiano yoyote na Mange Kimambi?
Mange, no. Mange anapenda nyimbo zangu kama mtu mwingine tu ambavyo anaweza kupenda nyimbo zangu kama wewe, kama yule, kama yule pale. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye show zangu ameweza kuhudhuria kwa sababu anapenda nyimbo zangu.
Okay.
Mange Kimambi ameonekana ni mwanamke ambaye kidogo analeta tashtiti katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na wewe muonekano uko karibu naye mara kwa mara.
Yeah. Yeah.
Unamzungumziaje Mange Kimambi? Vile ambavyo wewe unamuona kimtazamo.
Mange Kimambi nahisi dunia, kila mtu ana uhuru wake. Kwa hiyo uhuru na vitu ambavyo yeye anavichagua ni vya kwake, mimi siwezi kuviingilia. Kuna sehemu ambazo yeye anaweza akafanya, labda mimi nikaweza kuingia, nikashauri ama nikafanya chochote. But kwa hicho kitu ambacho anakifanya yeye ni uhuru wake na ni freedom yake. Hii ni nchi yenye uhuru, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu chochote.
Okay.
Mipango yako kwa sasa iko vipi? Umerudi sasa hivi nchini. Ndo umerudi mazima au umerudi nchini alafu utarudi tena huko ambapo unafanyia shughuli zako kwa sasa hivi?
Kama nilivyosema mwanzoni, tayari nipo kwenye management ambayo ipo Europe. Nimeweza kukutana na Alikiba kabla hata sijawa watu hawajaweza kumsikia Malaika kama anajua kuimba, but Alikiba alikuwa anafahamu kwamba anajua kuimba. Ila yeah, kwa hiyo pia ni rafiki wa rafiki yangu ambaye ni Rehema. So tulipokuja kukutana tena Marekani haikuwa kwamba ni mtu ambaye ni mgeni kwangu. Yeah.
Na mahusiano yako na Kasampaida
Kasampaida alikuwa ni mtu ambaye ananisaidia kunipiga picha, kuandaa kazi zangu, documentary zangu. And then vitu vingi vilitokea. I mean, aliniumiza kidogo. So tukaamua tu, I mean nikaamua tu kwamba you know what, step nje kwenye maisha yangu.
Alikuumiza kivipi?
vipi? Yani alikuumiza hapo Kasampaida?
Okay, unajua katika maisha unakutana na watu wanaitwa secret love.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi na Kasampaida kwamba ni mtu ambaye ananifanyia mimi kazi zangu. Lakini kwenye tofauti, I don't know alikuwa anaiwekaje kwa washikaji zake, like ananionyesha mimi kama mpenzi wake, I don't know.
Nilikuwa nasikia kupitia kwa marafiki zake, haikuwa rahisi kusikia, but pia nilikuwa namuuliza kwamba Kasampaida, nasikia moja mbili tatu, hiki ni kitu ni sawa, alafu kama ni sawa sipendi, unajua mimi na yeye tunafanya kazi, unajua.
Yaani
So akawa anakataa. Alikuja Marekani and then pia vikaanza kunini Marekani, kwa hiyo nikawa sijapenda kabisa, yani nikaona kwamba huyu ni muongo, alafu kuna vitu ambavyo kama ulikuwa na vitu vyako vingine ungeweza kuniambia mimi, ukaniface mimi kuliko kuanza kusema ya nampiga picha au nafanya nini. Kwa hiyo nikawa nimeona kwamba hii ni shida, wacha sio maisha yangu, yani sio maisha ya movie. Afu Kasampaida ni mdogo sana kwangu.
Okay. Mavoko pia ilivumaga vumaga hivi. Ulikuwa na mahusiano na Mavoko?
Mavoko ni mshikaji wangu sana, yani best yangu sana. Amenisaidia pia kutengeneza ngoma ya Rarua Rarua.
ya, na moja ya video ambayo imeanza kuonekana kama video queen ilikuwa ni nyimbo ya Mavoko.
Yes.
Ndio tulianza kukuona hapo. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la madada kutaka kuingia kuwa ma video queen na wengine wanafahamika.
Yeah.
Unazungumziaje uwepo wa ma video queen ambao wanapiga picha za uchi ili waweze kuonekana kwenye video za watu?
Thamani inaanza na wewe mwenyewe. Alafu I don't believe kama uzuri ama kuweza kujifanya kwamba uweze kuvutia watu lazima uwe uchi. No, siamini hiyo kitu, hasa kwenye video queen. Otherwise uwe model. Unajua kuna wale model international wanafanya, eh? Hiyo iko sawa, yani hata akivua ni kazi yake. But video queen hapa Bongo kwetu Bongo bado hatujafika level zile za kuweza kuvua nguo. But nachoweza kusema kwamba mimi naheshimu kila mmoja kwa kazi yake ambayo anaifanya, kwa sababu huwezi kujua kwenye maisha yake inamboost kiasi gani.
Okay. Kabla tujaenda mbali mbali, Timbulo ulimchomolea kwenye project yake.
Ndio.
Kwa nini? Au underground ulim By the way, sio naongea mimi.
Okay, kisa changu mimi na Timbulo, alinipigia simu akaniomba anataka kufanya kazi na mimi, akaniambia dada, naomba nije kufanya kazi na I mean, naomba ufanye kazi na mimi. Sina hela, sina cha kukulipa kwa sababu nikisema nikulipe siwezi. Nikamwambia sawa, ni nini? Ni audio. Studio gani? Akanielekeza, nikawasha mafuta. Kaenda mpaka studio, akanielekeza cha kufanya, nikafanya, nikamaliza, kaondoka. So tukawa tumemalizana. Hakuniambia kama kuna swala la video. Siku ya siku tu nimeamka tena niko barabarani. Nakumbuka nilikuwa Tazara, akanipigia simu. Dada, nafanya video naomba uje. Really? Yaani kwamba mimi sina taratibu za kufanya kwenye maisha yangu au sina vitu vingine vya kufanya. Nikamwambia Timbulo, kwanza umenishtukiza moja. Mbili, uliniambia nikusaidie audio not video, kwa sababu video ina gharama nyingi sana. Mimi nahitaji makeup, nahitaji mavazi, nahitaji mafuta kwenye gari yangu. Kufika huko lazima unilipe. Akaniambia video tu mara moja. Nikamwambia, akamwambia hata video yenyewe haihitaji makeup wala haihitaji mavazi. Nikamwambia that's okay, lakini napotokea mimi ni mbali. Kufika kwenye eneo la tukio nahitaji mafuta. Alafu ukae kujua sitakuja peke yangu, lazima nitakuja na mtu ambaye pia atakuwa ananisaidia kushika vitu vyangu. Unaporekodia wewe ni Uswahilini. Vipi mimi nikaibiwa kama sina mtu wa kunishikia vitu? Akawa amekasirika kwa sababu nilimwambia ukweli kwamba siwezi kufanya bure. Ninahitaji kiasi cha kuweza kunifanya mimi niweze kufika hapo na kuweza na vile vile hukuweza kuniambia mapema. Yaani unaniambia sasa hivi kwamba uko sijui ni Tegeta sijui wapi una shoot. Yaani mimi sina ratiba, tuheshimiane kwenye ratiba. So nafikiri akawa amekasirika. Binadamu siku zote hasa wa Kitanzania ukimwambia ukweli ni amekasirika. Kesho yake asubuhi naamka nakuta kwenye mitandao imepostiwa yani kwamba nimemchomolea. Yani imeandikwa vitu vingine tofauti kabisa na tukio halisi ambalo lilikuwa. So niliput off na niliheshimu kitu ambacho amekifanya kwa sababu ukweli anaujua yeye.
Okay. Lakini wakati anaku approach kwenye si unajua kuna video inakuja.
Nilijua atakuja, tutakaa chini tutaongea.
Hamkuzungumza chochote?
Hatukuzungumza video, aliniambia audio.
Lakini sasa
Wasanii wangapi wanatoa audio peke yake bila video?
okay. Sasa ulikuwa
Ah, no, wasanii wangapi wanatoa video bila I mean audio bila video?
labda sio mpango, labda sio mpango.
Wengi. Wengi. Huenda haikuwa mpango wake wa kufanya video. So kwangu mimi haikunitia pressure kuweza kumuuliza kwamba sawa audio nafanya lakini video tunafanyaje?
Okay, labda gharama kumwambia kubwa sana kama ulimwambia milioni 10.
No, no, wala hakukaa chini kuongea. Mbona audio nilifanya bure? Hakuna kitu ambacho nilimuomba.
Okay.
Nilifanya bure kwa sababu tulikuwa tayari tumeshaongea.
So baada ya hayo kutokea sasa, hamjakaa mkazungumza mkatafutana, kwa sababu nyinyi ni wasanii pia, au ndo ugomvi rasmi au ndo beef rasmi imeanza?
Yeah.
Hamjakaa mkazungumza au hajakupigia simu bana hivi na hivi, kwa sababu baada ya kuyasikia labda ungerudi kwake tena Nimesikia hili na hili na hili, vipi bana, mbona imefikia hivi na hivi?
Mimi nilichukulia kwamba Timbulo anatafuta kiki kwa sababu kwa muda huo alikuwa amepotea sana.
Alikuwa anatafuta kiki.
Yes.
Umebadilisha jina, unajiita The Queen Malaika.
Yes.
Tuambie kwa nini uliamua kubadilisha jina lako kutoka Malaika mpaka The Queen Malaika?
Malaika ametumika pia na watu wengi sana. So imekuwa inaonekana ni watu wanamfahamu Malaika ni nani. Yeah, but nini Malaika wanatokea wengi wa hapa Tanzania. So unatakiwa uput different kati ya Queen na hawa queens wengine. Lakini tofauti na hapo, point kubwa zaidi ni management ambayo pia nimeingia nayo baada ya kuona kwamba ukisearch unakutana na Malaika wengi sana. Kwa hiyo lazima kuweka tofauti ya huyu Queen Malaika.
Okay.
Umeshawahi kufikiria kufanya collab na Diamond au mtu yeyote kutoka WCB?
Karabu.
Yeah.
Labda naweza kaa na mawazo, but Diamond since amekuwa hivyo hatujai kukutanaga tena. Nakumbuka tulikutanaga zamani. Zamani sana na akawa amenisifia kuhusiana na nyimbo ya Chege Siwezi Take Away. So sijai kupatana naye tena time ya kuweza kukaa kuongea tena.
Kwa hiyo unahisi
But huenda ikitokea, I don't know, but yeah.